OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Naomba niwaombe ndugu zangu wa jeshi la polisi, msiruhusu njia mbili kutumika. Kitendo cha kuruhusu njia mbili kutumika ni kubughudhi waendesha maandamano haya. Anaongoza maandamano haya akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Tunaye mwenyekiti wa kanda ya Serengeti mama yetu Gimbi Masaba, tunaye mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga wa Chadema Mheshimiwa Emmanuel Ntobi, tunaye askofu mwana mapinduzi akiwa ameambatana na askofu mwenzake, tunaye mwanaharakati Mdude Nyagali akiwa ametokea kule Mbeya, amekuja kuunga mkono maandamano haya na kuitaka serikali iandike katiba mpya iheshimu maoni ya wananchi. Tunataka tupate mahakama iliyo huru yenye kuheshimu masikini na tajiri, tupate bunge iliyo huru ambao wabunge wake wataheshimu maoni ya wananchi. Lengo la maandamano haya ni kuitaka serikali ipunguze gharama ya maisha. Kila kitu kimepanda bei, sukari imepanda bei, mchele umepanda bei, petroli imepanda bei, dizeli imepanda bei, nauli zimepanda bei. Chadema tunaitaka serikali isikilize kilio cha wananchi ambao wanaandamana kwa ajili ya kuitaka serikali ipunguze gharama za maisha. Maandamano haya yanaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Tunaye mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Asante wananchi. Maandamano haya yanaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lengo la maandamano haya ni kuitaka serikali ipunguze gharama za maisha. Kila kitu kimepanda bei, sukari imepanda bei, petroli imepanda bei, dizeli imepanda bei, petroli imepanda bei. Maandamano haya yanaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa anashinikiza serikali ipunguze gharama za maisha, yaani isikilize kilio cha wananchi. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameambatana na viongozi mbalimbali. Tunaye mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga kaka yetu Emmanuel Ntobi. Basi watu wote mnakaribishwa kuja kusikiliza tamko la Chadema. Mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga Gimbi Doto Masaba, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti Mdude Nyagali, mwanaharakati Askofu Mwana Mapinduzi, wanautikisa mji wa Kahama. Wananchi wote wa maeneo haya, viunga vyote hivi tunatoka Kongom, tunaelekea viwanja vya Mataa, Mataa Picha Bora, Picha Bora KKT, tunakwenda kumaliza na stendi ndogo viwanja vya Mareli. Mwamba huyo hapo si mwingine ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa na mwenyeji wake Chifu Tobi Gimbi Doto Masaba, Mdude Nyagali mwanaharakati, Askofu Mwana Mapinduzi. Karibuni kimenoga. Wote wapo nyuma yangu, wote wapo nyuma yangu. Lengo la maandamano ni kupinga kupanda kwa gharama za maisha, tume huru ya uchaguzi, katiba mpya. Karibu baba, karibu mwamba, karibu mwamba Mbowe katika ardhi ya Kahama. Hapo mbele tuendelee kwenda tafadhali, tunakwenda polepole. Hapo mbele tuendelee kwenda tafadhali, hamasa, tuendelee kwenda mbele tafadhali. Ndugu zangu wananchi, maandamano haya yanaongozwa na Mheshimiwa Freeman. Asante. Ndugu zangu wananchi, maandamano haya yanaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Maandamano haya yanakwenda katika viwanja vya Malori pale Kahama. Wananchi wote tunaomba muunge mkono maandamano haya kwa sababu lengo la maandamano haya ni kuitaka serikali ipunguze gharama za maisha. Kila kitu kimepanda bei, sukari imepanda bei, petroli imepanda bei, dizeli imepanda bei, nauli zimepanda bei, maharage yamepanda bei, sukari imepanda bei. Maisha yamekuwa magumu kwa watu wote wenye vyama na wasiokuwa na vyama. Maandamano haya ni ya Watanzania wote, sio ya Chadema. Wananchi wote mnakaribishwa, twendeni sasa katika viwanja vya Kahama vya Malori. Mheshimiwa Mbowe Mwamba huyu hapa anaongoza maandamano. Naruhusiwa kumuunga mkono vijana wote wenzetu sasa katika viwanja vya Malori pale. Twende tukamsikilize Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Tunaye mwenye mwanaharakati Mdude Nyagali Chadema, tunaye Askofu Mwana Mapinduzi, tunaye mwenyekiti wa jimbo Gando Kidela. Mnaruhusiwa kumsindikiza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yule pale nyuma, na wananchi wamekuwa wengi kwelikweli wanamfuata. Asanteni sana wananchi ambao wanatufuata. Sasa tunaelekea moja kwa moja katika viwanja vya Malori pale Kahama.